Kwa jumla watoto alioacha marehemu ni watoto saba, wa kiume wawili, wa kike watano.
Ongangiwe tulimwisemba serikali de village karibu hotuba yawe mwanajamii karibu de village, de village karibu, karibu de village, karibu de village.
Aleo
Ale ole
kachitokeze
bo
itaje zone na chipite kile.
Eno malelo malelo. Sawa. Mimi nafikiri mwenyekiti wa kijiji atakuwa amezunguka, lakini yupo. Unajua ya kwamba siku ya leo waga wanakuwa wanachanganyikiwa sana, mambo mengi sana. Na labda
Palme.
inaongea. Mimi niseme tu kweli kama zoni ya saba tunayo masikitiko makubwa. Nafikiri tumemwacha binti yetu mwingine ambaye amefariki kama tarehe 22 mwezi wa 6, haijafika hata wiki 3, tumekuja kumpoteza mwingine huko kwenye picha ya tatu. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana, na swala kama hili ni matakwa yake Mwenyezi Mungu, hakuna lingine. Kwetu sisi ni kuomba na kushukuru tu kwa yale yanayotokea. Mimi naweza nikaongelea mambo mawili ama matatu. La kwanza ni kwamba ndugu zanguni, watu wamejitwika kama ninavyoongeaga siku zote kwenye mambo ya ulevi. Vijana wanalewa sana, na kulewa kunasababisha madhara mengi sana. Yaani kila leo utakuta vijana wanalewa, na kukiwa msiba utakuta vijana wanalewa, wanaendelea kulewa tu. Ina maana sijui kama watu hawajui kama siku ya mtu kuzikwa au kufariki ni kitu kingine ambacho watajifunza kwake. Itakuwa tuna msiba, lakini utaona vijana wanakuja wanalewa. Leo kwa mwenzako, kesho kwako. Unakuja na furahi kwa kuwa mwenzako kafiwa. Sasa ingilikuwa ni ndugu yako, mama yako, aidha baba yako, mtoto wako, dada yako, shangazi yako, aidha kaka yako ndio amelala hapa, usingefanya hayo ambayo unakuja kuyafanya siku ya leo. Vijana wanazunguka wakiwa wanalewa, wanakosa kujiuliza au kujifikiria kwa nini. Na wengi wanaingia matatizo ya kuumwa kwa sababu ya kulewa. Wengi wanafikia hadi kufa. Sasa faida gani ya kulewa ndugu zangu? Hilo ni jambo la kwanza tujifunze kwalo, maana tunakwenda kuvunja maadili yetu. Tuangalie watu tunakuwa msimu wa mwisho, watu kurejeshwa kundu.
Sasa inapita, lakini sio kwamba eti inapita tutaendelea.
Tushichibile lumbaka mwene ombala watunda nibo iwa iwawa na ikiole bene betu kila mtu wete simu ano upike hesabu ya ubemia angelinga, lakini tushimanyi hiyo hesabu Mungu mwenyewe upike hesabu ya ubemia ubivyo tulimutaka tuungwe alamo au tumbenga byala mano balanga nsenga. Karibu mama.
Basi tusikilize hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa majina ya Mawazo Raimo wa jamaa la Bashilocha. Alizaliwa Baraka. Kabla ya kusema alikozaliwa, kwanza babake aliitwa Raimo Etoba, mama yake aliitwa Nyota wa Anga wa jamaa la Palinga Bashilwamba. Huyu mama amsikii? Huyu mama Mawazo Raimo alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1990 pale Baraka. Aliolewa na Bwana Mbekalo Selemani mwaka wa 2007. Hawa wawili walifanikiwa kuzaa watoto 8, wa kiume watatu, wa kike watano. Hawa wa kiume watatu, mmoja alikufa, wawili wako hai. Kwa jumla watoto alioacha marehemu ni watoto 7, wa kiume wawili, wa kike watano, na ameacha mjukuu mmoja wa kiume. Jumla miaka ambayo ameishi miaka 36. Alikufa jana tarehe 11 mwezi wa 7 muda wa saa 10 hivi. Magonjwa. Ugonjwa uliopelekea kifo cha marehemu ni ugonjwa wa anemia, maana yake upungufu wa damu. Kwa kifupi, hayo ndio maisha mafupi kuhusu marehemu aliyetuacha. Asanteni.
Ubivyo ocho imsao na alamo awetu mmenga watushika alokonjwa na bashimwenda bashintebo watu abakobola ule mwisho wazone ya Fizi ule bitu bombele ule ubivyo tunasaka uko tuuchwano bechu ite bashimwenda ulo tulubuwe katushilililo unobuwe tuite tulila wetu tuli mwisemba benu bose bibi mwachwa tulile amuchungi ulya uatwa 18 ubisatu mutosangao twalilile umuchunge. Karibu wenu bose, asante sana.
Kanisa muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili sura 4:17 kwa 18. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe Kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amena. Tunaomba wimbo. Mwimbishi tupatie wimbo. Ombanjiwe ombanjiwe longe tola iungwa misao ya bolamu bwa marehemu atushika na iungwa misao tumabala na familia yetu tobwela misao ya bolamu bwa mama watushika. Karibu ebonde, karibu ebonde, karibu.
Benu mikwechi longe
Bibi eko.
notenda miko watendeji. Ilo imanano kiseke bokwe wono mkala wono mbenga wetu twabengela manga lumbaka utu machi utu mwana utushika.
Utafika paka utafika paka wapi?
Eh? Mshiriki pale kuna nini? Tutafika mpaka kule kote mpaka mbali.